Zanguni katika imani na watukufu wa Islam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi aliyetujalia neema hii ya afya na uzima, tukawa tupo katika nyumba yake tukufu kwa lengo la kutafuta radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo bitaufikillah, akipenda Mwenyezi Mungu, tutazungumzia juu ya mambo sita. Mambo sita haya muumini yoyote atakayeyazingatia na kuyafanyia kazi akiwa kwenye mgongo wa ardhi, aisha fi ridha Allah, ataishi katika ardhi akiwa katika radhi za Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza ni kujua haki, sio kuijua tu, ukaijua haki ukaifuata. Pana kazi Waislamu. Ukaijua haki, sio ukaipindisha, ukaifuata. Ndugu zangu, hakuna dini iliyofundisha uadilifu kama Uislamu. Na sisi tunaambiwa mtu yoyote atakayekuwa na mambo haya akayazingatia na kuyapa nafasi katika maisha yake, asha fi ridha Allah wa mata fi ridha Allah, na atakufa akiwa na radhi za Allah. Nani? Man alima alhaq fatabaahu, ni yule anayejua haki akaiona akaifuata, asitetereke, asirudi nyuma, akaiona haki akaifuata. Tunaweza kujiuliza leo ni wangapi katika jamii zetu tunaishuhudia haki, tunaiminya haki, tunaibadilisha haki, tunaificha haki. Uislamu nasema kulul haqa walau kana murra, sema kweli, simamia haki hata kama ni chungu. Simamia haki hata kama ni chungu. Hukuitekeleza haki hapa, iko siku ambayo Mwenyezi Mungu atakusimamisha katika mahakama yake ya uadilifu, atakwambia uirejeshe haki ile. Jambo la pili, walima albatil fajtanaba alf, ni kujua batil ukajiepusha na batili ile. Leo kina mama wangapi ambao wanaingiliwa kinyume na maumbile? Hivi ndio hamjui? Kina mama hawa hawajui kuwa jambo hili halifai. Anajua ni batil, anajua kuwa ni batil, lakini ati anamridhisha mumewe, na mume ameshatishia kama hukunipa nitakutaliki. Anaogopa kuacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, anadumu nalo mpaka akawa mzoefu, mpaka anafunza watu mitaani. Ni batil. Ukishajua batil iache, jiepushe nayo, usihofu kuhusu maisha yako. Mwanadamu unaogopa nini? Faqad razaka tayra walhuta fil bahri, Mwenyezi Mungu anaruzuku samaki walioko ndani ya bahari. Samaki hana shamba, samaki hana duka, samaki hana PhD, samaki hana ofisi. Allah anaruzuku samaki na ndege, ndege ambao hawana shamba. Hakuna ndege mwenye shamba. Anatoka asubuhi kitombo chake kiko ndani kwa njaa, anarudi jioni kashiba na hakiba kwa ajili ya watoto wake. Iweje mwanadamu wewe ukubali kukosana na Mola wako kwa kuangalia tumbo lako? Ni kujua batili ukaiacha. Jambo la tatu, walima shaitani fasaha, ni kumjua shetani na tukamuasi. Uislamu ni lazima tuwe na maarifa. Sheitani anapotupambia baadhi ya mambo au mambo fulani, tuyajue, tumuasi sheitani. Na sheitani kawaida yake baya atakupambia litakuwa zuri.
Tumesikia shetani mtu mbaya. Shetani anamtengenezea mtu mtoto wake wa kumzaa aone sawa sawa na mkewe. Leo kwenye ulimwengu tumefikia hivyo. Si tumesikia kuna mtu mzima wa miaka 45 katembea na mtoto wake. Hizi si akili za kibinadamu. Mtoto baba wa miaka 40, 30 amembaka binti yake. Tunasikia usiku na mchana. Shetani anakupambia zina mpaka unafikia sehemu unavua nguo unaipachika. Kuvua nguo manake unauvua Uislamu. Ukishaipachika suruali manake umeuvua Uislamu na upachika. Ukishafika hatua hiyo anasema qala inni bari'u mink inni akhafu Allah rabbal alamin. Anakuwa shekhe sasa, anakuambia mimi niko mbali na wewe, niko mbali na wewe, na mimi namuogopa Mola wa viumbe wote. Umeshaingia katika maasi. Kwa lazima tumfahamu shaitani na tumombe Mwenyezi Mungu atukinge na vitimbi vya shaitani. Insha Allah Mwenyezi Mungu akitupatia uhai na uzima, tutakuja kuendelea tena sehemu ya pili ya hutuba yetu insha Allah.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.